Na tumefeli kwa sababu tunahitaji pointi 3.
Timu kubwa kama Yanga ambayo inaongoza ligi, mlikuwa mnahitaji alama 3 uwanja wa ugenini.
Ni timu kubwa kweli, lakini tupo ligi moja. Kwa zote timu zilizopo kwenye ligi kuu zote ni timu kubwa. Yeah.
Lakini kuna
Yanga katika uwanja huu wa Mkapa na uwanja wa nyumbani waliofunga.
Tutashindaje kuwazuia kwa sababu gani? Wenyewe wanatumia si miguu miwili na sisi tunatumia miguu miwili. Wangekuwa wanatumia miguu sita, tungeshindwa kuwazuia. Lakini kwa sababu tumeweza kunani, wote tuko sawa kwa sababu ilikuwa 11 kwa 11, kwani tushinde kuzuia?
Kwa kiasi gani plani ya mwalimu imefanikiwa katika mchezo huu?
Nafikiri umeona plani ilivyofanikiwa, kwa haina haja sana kuanza kuelezea.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba hamshuki kwenye ligi kuu soka Tanzania bara?
Tumejipanga vizuri, ndio maana unaona tunazidi kuendelea kuboreka kadi siku ya siku.
Ubora wa Yanga unaozungumzia katika mechi ya leo?
Wako vizuri.
Na unaamini kwamba watatoa kikombe cha ligi kwa mwendo huu?
Hii ni ligi na bado haijaisha.
Benja, msimu huu timu nyingi zinapambania kutoshuka daraja. Yaani ni zaidi ya timu 10 ambazo zinapambania kutoshuka daraja. Kuja ni vizuri. Kwa mtazamo wako unadhani ni ligi imekuwa bora, ushindani umekuwa bora zaidi au timu zimekuwa dhaifu?
Ni ushindani umeongezeka kidogo. Ushindani umeongezeka, ligi ni ngumu. Sio ligi nyepesi. Ligi ni ngumu, ushindani umeongezeka, ndio maana unaona timu zinapambana kuondoka huku kwa sababu mpaka saizi, mpaka aliyoko nafasi ya 5 ya 4 bado hana uhakika kamili mpaka yule nafasi ya mwisho. Wenye uhakika labda upigie hesabu labda Simba, Yanga ndio wenye uhakika wa kubaki ligi, lakini wengine wote huko bado wanazidi kustruggle kuweza kuondoka huko chini.
Ule msemo wa ligi ni dhaifu, labda nyinyi wachezaji mnaupokeaje?
Sisi hatupoki kwa ligi ni dhaifu. Sisi tunaona ligi imeongezeka ubora kutokana na udhamini mkubwa ambao anaofanyia Azam. Kwa hiyo ligi inaongezeka, inakuwa na ugumu wake sasa.
Ulifunga siku 3 jana.
Mimi nakwambia hivi, nililala chini siku hizi. Nilisema na Mungu wasitushinde, walishinda. Sasa tunarudi kwa Mungu. Wao waende kwa waganga, sisi tutarudi kwa Mungu.
Mzee wa Mikito Nunu.